Wote kama Junet ni mdomo tu na kukula na wizi. Ukiona kama mtu kama Junet anaanza kunona kichwa, that is signal, hiyo ni sign ya wizi. Ukiona mtu kichwa anaanza kunona, kichwa. Kichwa ni unabebaka sijui tabu zote. Sijui ni watu nakosaga chakula ama ni nini? Vita ya ukabila, ukabila, milima. Right now I can say, do we have parliament? Yeah? Do we have parliament? And I want to remind Kimani, the majority leader. Kuna hadithi ya chui na nugu. Chui iliambia nugu, sasa tukue urafiki. Ukuwa ukiniletea nugu moja kila siku, nakula moja, nakula moja, nakula moja. Nugu ikaanza kuletea chui, inamletea nugu, inamletea nugu, mpaka ikafika pahali nugu ikamwambia, sasa nugu zimekwisha, hii ndio ya mwisho nimekuletea. Chui akamwambia, no problem, come tomorrow tuzungumzie hiyo agenda. Alipokuja kesho, Kimani Ichung'wah usikie sisi, alipokuja kesho chui aliuliza nugu, ati ulikuwa anasema namna gani? Nugu imekwisha, ya mwisho ilikuwa ni ile ya jana. Akamwambia, na wewe si ni nugu? Hata wewe kuja hapa, wewe ndio nitafunga na wewe. Kama zimekwisha yote, wewe ni nugu. Kimani, fight your people, fight your tribe. By the end of the day, utakuwa nugu ya mwisho kuwekwa jikoni. Let's have peace, Kenyans. Let's lead with a good heart. Ni nini tunapigania? Kila mtu ako kwao, kila mtu ako kwake. Stop even abusing them, let them stay like that. Sasa mambo ya Central, ile damage itakuweko ni kubwa sana. And I've said something, I want to put it now clearly. Me have decided. In the both side pahali wanatukanana, you never see me there. Mimi nataka kukaa katikati kwa peace na kwa kutaja ile mambo mimi naona ni mbaya. Kwa sababu I cannot abuse the president, but I can challenge him. And I can advise. Hata kama simufikia, I can advise with the media the way I've done today. Ataweza angalia mambo mengine ni mzuri ama si mzuri, lakini kumtukana kama rais hapana. Hiyo siwezi. Kutukana mtu kama Gachagua, ako na haki yake, wanajua vile alikosania, mimi sijui. Although I was involved, but lakini sikujua ni nini. Nirudi kuja kushtuka na pigana vita ambaye sielewi. Na mimi siwezi kaa pia kwa mkutano yao pande zote mbili. Tukutane kwa pande hii wanatukana hawa. Tukutane kwa pande hii wanatukana hawa. Hapana, miaka yangu imekataa. Please understand me. Na wale wanasema ho ho, pengine ni hii, ngojea nafikiria miaka yangu haikubali kutoa matusi ya president ama ya leaders hawa wetu wakubwa kina Kalonzo kina nani. I cannot abuse anybody. I was incited, I did that. Na nikadepend kutoka mwaka mpya kasema matusi ya wakubwa tena mimi sitaki. I want to stay neutral. But I will be advising them, I will be talking about them. Mimi nauliza Kenya tukae kwa moja, na hasa Rift Valley, msikubali hiyo fitina ya kutoka huko juu iteremke iingie kwetu watu wa Rift Valley, because we shall be losers. Mwenye kukimbizwa na mwenye kukimbizana hakuna ile achoki. Wacha ikae huko juu, na mnashukuru hiyo mmekataa kabisa. My brothers Kalenjin and all the tribes and all the Kikuyus and everybody who is in Rift Valley, let's keep peace. As a ambassador of peace, let's keep peace. And up to now it is good. Imekwama hapa kidogo kwa wajumbe fulani hapa kidogo, wale wanajifunika kwa wizi na wengine wakora namna hii ya ukabila hapa juu, lakini Mkalenjin wa kawaida is not in that problem. Kwa sababu ile shida iko na mwananchi hapa is the same problem iko na mwananchi ya Central, ya Kakamega, ya Busia, ya Turkana, is all the same. Hakuna tofauti. Naombea rais yetu afungue macho, abadilishe.